Sudi Brown, mmoja kati ya watangazaji kutoka CMG. Na kwaje bro?
Moja kati ya tuseme Mbea kutoka CMG, rais wa Mbeya.
Mbeya. Kutoka CMG. Oh yeah?
Yep.
Ulivyopata mwaliko wa kuja kwenye listening party ya Only One King, kwanza ulijisikiaje na nini expectation yako ambayo uko nayo sasa hivi?
Matarajio yangu ni makubwa sana kwa Alikiba, ukiachana na albamu yake iliyopita ya Cinderella, lakini inanikumbusha funga mwaka ya miaka miwili mitatu iliyopita ambao alifanya pale ndani ya ilikuwa ni Club Next Door Arena kule. Ulikuwepo? Lilikuwa ni Alikiba alipiga bonge moja la show, bonge moja ya performance ambayo kiukweli kwenye muziki, historia ya muziki wa Bongo Flava, ile performance ni level zake ni za juu mno, yani number one, number one performance.
Hapana, sikuwepo.
So ile ni miaka miwili iliyopita, funga mwaka na Alikiba, si ndio? Mwaka huu 2021 Alikiba tumeona alivyoingia kwa ku release za kutosha back to back.
Back to back.
Alitangaza album ndo hii hapa tayari, ambayo anasema tayari iko tayari. Najaribu kwanza usiku kama huu yani natamani na uhakika atafanya kitu kikubwa zaidi. Anaenda kuivunja rekodi ambayo alitengeneza miaka miwili iliyopita kwenye ile funga mwaka na King Kiba.
Okay.
Kwa this one na uhakika kabisa anaenda kuchinja.
Oh yeah.
So kama ata perform na uhakika anaenda kuchinja. I don't know atafanya kitu gani kwenye hii listening party, lakini kama ni performance na uhakika atachinja. So anavunja historia, album yake ni international, I mean Pan Africa kama alivyosema, collaboration za kutosha na usiku huu na kwenye album hiyo navyo picha ambayo ninayo ni picha kubwa sana, na uhakika Mfalme Only One King album itakuwa ni bonge moja la kitu.
Oh yeah. Kwa hiyo tracklist ulioiona pale unaipa asilimia ngapi hii album?
Mzee Alikiba anaimba, yes, mziki wake mzuri, beats, mixings ambazo zinafanyika, sauti yake ni noma.
Oh yeah.
Nategemea kitu kikubwa, na huwa hatuangushi kwenye back to backs release songs, hajawahi kutuangusha na anafanya vitu vizuri.
Oh yeah, wewe ni moja kati ya watangazaji wakubwa sana, watu wanakutegemea pia kwenye industry ambayo unaifanya. Una inspiration kubwa sana kwa jamii mtaani na vitu vya namna hiyo. Muziki unaofahamu vizuri kabisa. Nominations za tuzo za Afrima zimetoka. Tumeona wasanii ambao wako pale ambao wanatuwakilisha sisi kwenye hizo tuzo. Bahati mbaya Konde Gang hakuna mwakilishi hata mmoja. Kama mdau wa muziki na vitu vya namna hiyo, unahisi wamefeli wapi mpaka tunaona wawakilishi ndo wale wale WCB, Kings Music na vitu vya namna hiyo? Wamefeli wapi wale jamaa?
Sio kufeli wapi, ni kama vile mashindano naweza yakaanza na washiriki wanakuwepo. Unajua Bongo Flava Tanzania kuna wasanii wengi ambao wana dominate hata katika playlist za hapa Afrika Mashariki, nchi nyingi unajua. Kwa hiyo zinapotokea nafasi fulani kadhaa, maana yake ni kwamba asiyekubali kushindwa sio mshindani. Yani tunakubaliana na namna vile ambavyo vitu vilivyo.
Okay.
Yes, ukiwepo angekuwepo, wangekuwepo, si ndio? Ingekuwa ni kitu kizuri. Kuto kuwepo kwao pia yani ni yes, kuna wengine wanatuwakilisha, ndio inavyokuwa yani, si unajua kwenye mambo ya awards, nomination pamoja na hata zile kwenye utoaji wa zile tuzo.
Kuna wawakilishi wengine. Wewe ni mtu wa gossip, naomba nikuulize hili swali la kigossip leo.
Umbea.
Yeah. E bwana, jana kama sikosei ni jana au juzi nilikusikia kwenye You Heard unazungumzia kuhusiana na swala la Mac Voice na kuna msanii yule simkumbuki jina lake kuwa Next Level wanataka kupiga pini ngoma yake kutoka. Share na sisi experience ya hiki kitu kidogo, kwa sababu wewe ndo mtu ambaye ulikuja na hilo swala. Unafikiri kwa ile situation ambayo inaendelea, jamaa anatafuta tension ama Next Level kuna baadhi ya sehemu wanafeli?
Kwa maoni yangu sasa binafsi, si ndio? Nachokiona tu kwa sababu nimejaribu pia kuzungumza na Mwanasheria ambaye pia ni msanii wa Bongo Flava, Young Suma.
Okay.
Yeye akasema kwamba kama kuna gharama zilitumika kwenye production ya kazi ya msanii Walter kwenye kolabo yake na Macvoice, basi inashauriwa wakae mezani na kufidiwa kwa zile gharama.
Na Mac Voice.
So yes, wamereact NLM, si ndio, Next Level. Rayvanny amesikika akitoa povu pamoja na Macvoice, akitoa mapovu zaidi kwa Walter. Ni kosa limefanyika, njia nyingine itumike kwa ajili ya kumtuliza Walter, kama kumrudishia gharama zake au kumuomba kiubinadamu.
Kosa hilo pia.
Umeona, wanaweza wakampa na ofa labda nyingine ya kitu chochote, asi release na nini, vitu kama yani, wakae mezani waelewane. Yeah.
Kwa structure ya muziki sasa hivi unaouona leo, King Kiba tunasikiliza listening party ya album yake. Kuna magiant wawili pia nao wametangaza kutoa album zao mwaka huu, ambaye ni Harmonize na Diamond Platnumz, naye yuko mbioni naye kuachia album yake.
Anatengeneza albamu yake.
Bado yuko anatengeneza, yes, finally bado. Lakini mwaka huu inatoka. Ukiipicture sasa hii industry the way ambavyo unaona magiant wote wanashindana kutoa album, unampa nafasi nani?
Nafasi ipi?
Nafasi ya album bora kwa upande wako? Kwa haraka haraka, kwa sababu kila mtu tunaofahamu uwezo wake.
Mara nyingi watakaoamua ni watumiaji wa hiyo product.
Wewe naye pia ni mtumiaji vile vile.
Of course na mimi pia ni mtumiaji. Sisemi naipa ipi nafasi ya kwanza, ya pili au ya tatu. Yani nikuambie tu wewe, mimi nachoona ni kwamba kila mmoja release content yake ambayo yuko nayo, mashabiki wataamua, lakini hiyo ni impact. Wasidili na impact. Yani sisi mashabiki kwenye kuzipokea hizi album tuzichukulie kama content, burudani, entertainment, sio vita.
Yeah.
Yes.
Oh yeah.
Kwa kila mtu enjoy mziki mzuri.
Chochote cha mwisho cha kumalizia na mashabiki zako, time yako.
Yes, kila Ijumaa saa 3 usiku ni usiku wa Kimbea na wazee wa Mbanga hapa Sudi Brown, hapa DC wa Insta Mwijaku. Tunakuwa tunakinukisha kuanzia saa 3 mpaka saa 5 usiku. Of course sisi mausiku tunakesha sana Uswahilini, kwa hiyo usikose kila siku ya Ijumaa kuangalia wazee wa Mbanga. Tunatoa shilingi 500,000 kila Ijumaa usiku. Kwa hiyo mchongo inawezekana ukawa ni wako, mchongo pesa kila Ijumaa.
Mimi nashukuru sana kwa time yako.